Habari za asubuhi. Marahaba, wazima wote, mpo salama? Kuanzia leo tunaanza mazoezi ya asubuhi, sawa? Wote kwa pamoja tunaanza mazoezi ya asubuhi. Tutembee kwenda hivi, line moja hiyo hiyo. Hai, taratibu tembee tu, line moja tunyooshe. Babu kushoto, tanua huko watu wapate line. Ehe, tanua watu waingie. Tukifika mwisho tunageuka tunatembea hivyo hivyo. Tukifika mwisho tunatembea hivyo hivyo. Tembea spidi, tembea spidi, tembea spidi. Mimi nataka nione mtatumia busara ipi kupata laini moja. Hapo simama. Tuone spidi yetu, tuone. Shike mkono mwenzio, twende na spidi hiyo. Sogea huko. Sogea, fika mwisho huko, msikusane. Shika mkono. Man. Haya, bibi na wewe sogea. Bibi sogea, wawe wawili hapo. Hapo mwe wawili, hiyo. Hiyo. Ah, sitaki mchaka mchaka, sitaki mchaka mchaka. Mimi nataka wawili wawili tu. Wawili wawili, wawili wawili. Wawili wawili. Farida yuko peke yake hapo, mmoja asogee mbele kwa Farida. Mwenyekiti sogea kwa binti huyo tayari wewe Farida tayari. Wewe rudi nyuma Ali. Ali tafuta nafasi nyuma. Tafuta nafasi kwa mtu wewe huyo tayari. Wawili. Haya, punguza spidi. Punguza spidi kidogo. Man, unaona nafanya nini? Punguza spidi sefu kabisa, punguza spidi. Punguza spidi. Goti liinuke. Goti liinuke. Sio mkono ufate goti, goti lifate mkono.
Kushoto. Kulia, kushoto. Kulia, kushoto. Kulia, kushoto. Kulia, kushoto. Kulia, kushoto. Twende! Kulia, kushoto. Kulia, kushoto. Kulia.
Mikono inakusanya chini, inakutana chini ya paja. Sasa imekuja ila bado nazo zinaanguka tu. Rudi nyuma, rudi nyuma kabisa. Baki nyuma peke yako. Naona utabakia peke yako nyuma eh. Twende vile vile, ipe hiyo hiyo. Mlio mmoja nataka, mlio mmoja.
Shoto. Kulia. Shoto. Kulia. Shoto. Kulia. Shoto. Kulia. Shoto. Kulia. Shoto. Kulia. Shoto. Kulia.
Nendeni, nenda, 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 nenda. Pepe. Oya, kati kuna nini hapo? Jamani. Naona wale kule wale wanaumwa. Umenielewa? Sasa mazoezi pale kuna mtu ana pressure, kuna mtu ana nini, mazoezi hayahitaji hivyo. Mazoezi haya ya kwetu, wale wana mazoezi yao.
Sasa kama kuna mtu hapa ana pressure na nini, aniambie. Sawa? Kuna mazoezi ya pressure, kuna mazoezi ya watu waliokuwa wazima. Sasa pumu pressure yapo mazoezi yake. Umeona eh? Hatubahatishi. Tunafanya mazoezi kutegemea na afya ya mtu.
Msosi, yaani chakula cha staff wanaotayarisha kipindi hiki, unapikwa na Mtwana Enterprises Catering Services, mabingwa wa kutayarisha vyakula vya aina mbalimbali nchini Tanzania.
I've seen the world.
Kika ile gari kweli inapita hapo sasa, sijui tuambia tukarudisha hapo.
Okay, vipi?
Hapo utakuta kuuliza hata ina upana gani. Cha inampendea Boni.
Wewe wenyewe mtakatana.
Yaani yeni hazina upana mmoja.
Yaani gari lina wewe, ushaona barabara inatengenezwa.
Gari hazina na haujui hata ni ya wapi itaingia hapa.
Ukiona barabara inasema skani alipita, baki skani inapita.
Napita mawili.
Barabara kako hivi.
Barabara kako hivi. Sefu, haujawahi kujiunga hata siku moja na wasanii?
Na hujui jinsi gani nawaza yeah, kwanza naumia moyoni ulipokuwa unanipeleka peleka tu haki Mungu.
Eh? Napenda kuimba huyu. Unashika vizuri.
Inafika kipindi na ghadhabu sana. Hasira nyingi mpaka nashindwa kusoma.
Sikia.
Yote kwa sababu yako wewe, kwa kuwa ulikuwa tofauti na wenzako.
Yaani wewe mwanangu, hakuna katika watu ambao nawakubali hapa kama wewe.
Yaani wewe mnaingia contract.
Wewe mwenyewe unajua hiyo.
Haya mnafiki.
Kwa hiyo mimi nitamnafiki. Mimi nitamnafiki. Umemsikia huyo? Anaita mimi mnafiki.
Sababu huyu dogo tunaongea hivi anafanya hivi.
Ila nyie nikwambie, nyie kama ni nyota, nyota zenu nyie zinategemeana.
Ah, wewe anaita mnafiki.
Unasikia mnaingia contract, yeye anafanya agreement.
Mfano nini?
Wewe huyu mwachie ongee.
Contract is not agreement.
Eh?
Sawa? Kwa hiyo nyie mwenzenu mmoja tu akitoka, lazima na mwingine atafuata.
Ni vitu gani?
Maana nyota zenu
Unasikia kizunguzungu?
Huyu anatembelea nyota yangu.
nyota yako.
Kakae sasa kidogo.
Wewe utembelee nyota yake. Sitengane.
Mimi na huyu mboni mpae.
Kwa hiyo jitahidini sana mbehave.
Alidi alikuwa anatembea nyota ya Side, sasa hivi Alidi nyota yake imeshaanza kufa.
Nikwambie Saidi, pale kuna majembe kwetu, nenda kachukue moja.
Sasa shida. Unaonekana umekasirika, kuna nini sasa?
Amna, unajua wakati wa kazi unaongea kidogo na kazi. Mimi sijakasirika, nipo kawaida.
Basi sasa.
Alafu sijuaje kukasirika.
Najua unanidanganya wewe, endelea kazi zako. Unanidanganya.
Mimi nataka kazi tu iishe nikapumzike basi.
Shida mimi nakujua hizi wiki mbili, ni wiki ya pili hii sasa tuko pamoja. Mimi nishakufahamia kidogo. Ah, wala hata uchekagi. Ajabu sasa hachekagi huyu.
Cheka kubwa, lakini kuna muda wa kucheka na muda wa kufanya kazi.
Unachekaga sasa wewe?
Una muda wa kucheka na muda wa kufanya kazi. Kamuulize Alidi.
Mwanaume mwimba tarabu simpendagi mimi. Yaani nasikiaga ananikera ni basi tu.
Wewe utakuwa mume wako shoga wewe.
Ah! Mekalia vidole vitatu mwa mwa mwa, mwanaume mwanamke.
Ni siku nyingine tena na ni mara nyingine tena nimerudi tena on air naizungumzia Maisha Plus rekebisha msimu wa 4. Ndo hii hapa na mimi hapa najulikana kama Mama Kelvin, kama unanikumbuka mimi ndo Queen of the Jungle 2012 au unazungumzia 2012. Nipo katika kituo cha mabasi cha Mtongani Kunduchi, Kunduchi Mtongani. Na hapa hivi niko na washikaji kibao ambao wao wako hapa kikazi zaidi, kwa sababu unaambiwa si gani waweza kupata pesa ili maisha yaweze kwenda. Vijana hawa hapa wana happy, wametanda katika eneo hili hapa la Mtongani ili mradi tu waweze kujipatia kipato na maisha yaweze kwenda. Eh bwana, mambo vipi? Mbona mnakumbatiana nyewe vipi?
Ni furaha tu.
Unaposikia tu neno Maisha Plus unaelewa kitu gani katika kichwa chako?
Yeah, Maisha Plus maisha ya Uswahilini kama vile.
Niambie, unaposikia neno tu Maisha Plus unaelewa nini?
Maisha Plus. Yaani maisha, yani kama maisha ya kujiongeza hivi.
Maisha ya kujiongeza.
Maisha ya kujiongeza ni kujiongeza kiakili, kiupeo, yani kufahamu.
Boda boda go.
Ila tatizo nini? Wanatuzuia mjini kuingia.
Wanakuzuia mjini kuingia. Wewe unafikiri kwa nini wanawazuia mjini kuingia?
Mimi siwaelewi kwa kweli, siwaelewi.
Hauelewi nyinyi mna matatizo gani madereva boda boda mnalalamikiwa kila siku?
Hamna matatizo yoyote.
Hadi mna hodi yenu?
Hiyo ni kawaida. Hata wagonjwa wa kawaida kwa wana hodi yao.
Okay, hebu tuambie unaposikia tu neno Maisha Plus unaelewa nini katika ubongo wako?
Maisha Plus ni maisha ya mchanganyiko, kusipokujali kwamba ni kuna raha au Au shida.
Kwa nini unasema kusipo kujali raha au shida ndio Maisha Plus mchanganyiko?
Na binadamu kama mimi natakiwa niwe na maisha yoyote yale nitakayokumbana nayo.
Wewe maisha unayoishi ni maisha gani?
Usipo kuchagua, mimi kazi yoyote nafanya.
Ay, sogea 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 sogea, mambo.
Poa poa.
Mzima.
Mzima kabisa.
Wanasemaga kwamba mjini msingi, lakini wewe naona mpaka vile msingi bodi.
Ah, hamna, so bodi bana. Haya maisha magumu tunaungaunga ndo hivyo. Ukipata 100 200 unalizika nayo.
Kwa hiyo unasema kwamba mjini maisha msingi
ni nguvu yako tu.
Sio hela.
Ah. Sasa kama utakuwa huna nguvu, si ndio? Kama utakuwa huna nguvu hiyo hela utaipataje kama utafanya kazi?
Okay, huyu hapa anasema kwamba maisha msingi ni nguvu. Je, wewe unasema kwamba maisha msingi ni nini? Tunakuambia Maisha Plus rekebisha msimu wa 4 ndo huu hapa. Nani ambaye atajinyakulia kitita cha shilingi milioni 25 ndizo ambazo zinashindaniwa, na ukiangalia tayari kuna watu ambao wameshaingia katika kikaango. Namzungumzia Aminata Siira kutokea Uganda, lakini pia kuna Jasmine kutokea Tanga, Tanzania, lakini pia kuna Saidi Kiduku kutokea Tanzania. Je, nani ambaye atayaaga mashindano na kuzipungia mkono zile milioni 25 na kuwa kwamba hazimuhusu? Hilo swali naliacha kwako. Hebu nitabirie ni nani ambaye atatoka wiki hii Jumapili na kurudi kwao. Ile mida ile ya mtu kubeba mabegi unaanza kama vile hautaki vile, kama hutaki kuondoka, eti unataka kuondoka. Kama hutaki kuondoka, unataka kuondoka? Hautaki? Hakunaga ambaye anatakaga kutoka. Iko hivyo basi, kama kawaida, hebu nitumie picha zako, nitumie video zako kupitia Facebook page yetu, like page, kisha nitumie video zako, nitumie picha zako. Umerekebisha nini katika eneo lako? Basi tukiona kwamba imetuvutia ama imeniconvince kwamba ni kitu kizuri ambacho umekirekebisha katika mtaa wako, moja kwa moja utajipatia safari ya kwenda kukitembelea ama kuzuru kijiji cha Maisha Plus, moja kwa moja kukutana na babu. Mtahepi tu, mtatanda tu, mtatembea tu.
Afu ukitaka sukari mama uta nani?
Jenda sinaanza. Jenda.
Uraje. Ugiye he? Ni genda so jenda. Jenda ni nani?
Tonga here.
Sikia una.
Ishalao.
Ishalao.
Mchane ngaha.
Mchane ngaha.
Haya ndichaye. Naam. Nimenawa. Nimekoga.
Ukiwa unasinzia tu mimi ndo napenda.
Manake niwe kipofu nibakie hivi.
Hilo jicho.
Manake niwe kipofu.
Umeniambia nikupe 2200.
2000 huku na thamani.
Ukinipa 2000 ya huku itabidi niwe natembelea hewani. Sasa mimi sitaki kutembelea hewani. Nipe 200. Mara kilo mbili kilo.
Jana sema ujinga sitaki. Umekula ugali jana?
Si jana ilitusaidia kutwa na nani?
Habari ya kufanyishana chapati sijui kufanya hivi mimi sitaki. Kama unipi niambie sikupi. Mimi sipendi.
Anataka kuimba, imba kwanza.
Siimbi.
Imba.
Siimbi.
Aimbe.
Niambie sikupi.
Imba.
Mabata madogo. Kumwagia uji sio unajua. Uji wa moto.
Ama ni mwagia uji wangu.
Sema kumwagia maji uji sio shika mwenyewe.
Mabata madogo dogo
Yana.
Yanaogelea. Mkono hapa twende.
Mwanangu kama hutaki chapati uli.
Ah, mimi kama Mimi
Wangu simpe chapati.
Mtamwanga uji, mtamwanga uji.
Watu wana hatari.
Nakupa.
KP anamwambia hiyo da di du sitaki kusikia wewe taja tu.
Rore, kwa mfano nikikwambia nikitaka kukwambia umeshiba.
Punda wangu twende.
Wahaze.
Punda shika.
Ah, mimi nataka huyu.
Wahaze.
Punda wangu shika.
Umeshiba.
Twende mabata madogo dogo yanaogelea. Twende.
Wewe kuniimbisha mimi kwa sababu ya chapati mtu.
Tena chapati yenyewe kapata hivi. Aise, ya Kiswahili hiyo.
Tabia za Kiswahili eh. Nataka nikuozeshe kwa Beka.
Kula tu.
Nani?
Wewe.
Huyu wa kijiji kizima?
Beka au Kika?
Huyu anaye nani kila wengine. Yule pale nani? Shida. Anamchezea zote.
Tangaze.
Hapo wewe acha mambo yako. Mimi namchezea zote.
Ah, usiku pale ile siku ya surprise alikuja pembeni yako na kuonesha zote. Ndio kitu kilinifurahisha tu.
Nani? Shida.
Alafu aitacheza zonto kwa kika, anakuja kunambia hivi.
Anakuja kuniambia hivi, eti jikaze basi kidogo utingizike. Nikamwambia mama, nikitingizika hapa ardhi itaini.
Mwenye mpaka kumbe hataki chapati. Basi nakutoa.
Anaenda anampa zonto kika.
Sikutegemea katika maisha yangu kama ndio ni machapati.
Ah, lakini shida ilinifurahishaga ile siku sana.
siku zote mbili umelala kwangu, umekula ugali kwangu, leo dharau.
Hatimaye yule mshiriki kutoka Sumbawanga amebakiza 250. Hali yake taabani.
Katika uma hiyo mbele msome hiyo.
Nikiripoti kutoka hapa ni mimi PDG wa kijiji.
Shida yako focus. Focus. Yaani akili yako inaishia hapo. Sisi tunaangalia Maisha Plus ya miaka 3 ijayo itakuwaje. Focus. Try to focus.
Anakuchanganya.
Sisi tuna viwanda vingapi Tanzania?
Nyinyi?
Sasa hivi vinne.
Eh.
Tanga viko viwili, kuna Rhino na Simba.
Eh.
Mbeya kipo Twiga. Mbeya ni
Na kingine kinakuja Mtwara.
Mtwara sasa hivi Mbeya kipo.
Na kingine kinakuja. Eh.
Simenti inayotoka nje lakini.
Mbeya si Twiga.
Ah.
Simenti ya nje hamna.
Unaona sukari ya nje ipo.
Sukari Sasa jiulize sukari gani usikie.
ipo inatoka Zambia. Sukari.
Unaona sisi huku tunazalisha sukari. Tena kwa uwezo mkubwa. Yaani sukari inayozalishwa Tanzania ina uwezo kuzalishwa Tanzania na ikasambazwa Tanzania.
Zanzibar wenyewe kuna kiwanda kikubwa.
Umeona? Lakini sisi tunazalisha sukari lakini bado tunapokea sukari kutoka nje. Ndio maana sisi uchumi wetu
Sio wenyewe wa Tanzania tunaga ule uzalendo yani wa kupenda kitu cha nyumbani. Unashangaa sisi tunatengeneza hadi
Sasa hilo Hilo tatizo.
cha kuchokolea meno. Hata sisi hapa tukakaa tukaanza kuchonga.
Hilo tatizo sasa kumbe liko Hilo tatizo liko Afrika nzima.
Made in China.
Mimi nilikuwa najua ni Burundi tu. Swala la uzalendo. Na Tanzania hivyo hivyo.
Unajua hata nikwambie nani Karim, mimi hata kama ni mzalendo, mimi hata kama Ali, mimi ni mzalendo wa Tanzania. Tanzania kuna wanauza labda let's say labda sukari. Mimi nahitaji sukari kilo moja inauzwa shilingi 1500 Kilombero. Tanzania kuna Kilombero sukari inatengenezwa hapa. Alafu kuna sukari nyingine inatoka Zambia inauzwa shilingi 1000. Ni uzalendo gani mimi niufanye nichukue 1200 nikanunue sukari wakati kuna sukari ya 1000? Mimi si ndo ninayeumia. Mimi siwezi kukubali kutoa. Au wewe Beka huko tayari wewe utoe shilingi 1500 ukanunue kitu kwa sababu ya uzalendo wakati kuna kitu kinatoka nje. Huwezi. Bado kuna wavivu wengi kijijini.
Ah, wallahi wavivu wapo. Wavivu wapo.
Usije, mimi siwezi kumtoa mtu kwa sababu ya sababu binafsi.
Wavivu wapo.
Yaani mpaka swala la uvivu mimi nitalirekebisha. Mimi siwezi kukutoa wewe wakati naona kuna mvivu, lazima kwanza tutoe wavivu.
Wavivu wapo. Wavivu wapo.
Ili tubaki watu ambao tukiamua asubuhi kuamka mapema, tunafanya kazi kwa mpangilio.
Sasa unajua kitu ambacho sisi tunajisumbua ni kitu kimoja, umeshanielewa? Mtu labda uko na chuki zako binafsi na mwenzako, akikuuliza mvivu ni nani ndio unaenda kumtaja, umeshanielewa? Mwenye chuki. Pale kwanza auharibu kitu.
Kama rafiki yangu kutoa kama mvivu.
Unajaribu Kama hutaki kujirekebisha kivyo vyote vile.
Sasa kuelekeza mara ya kwanza.
Mara ya kwanza watu ambao wanaweza. Hicho ndio kitu ambacho watu sisi hatujui. Sasa unafikiri 18 pabaki 10 wao wavivu, wanane wewe unafikiri sio kijiji hicho. Hicho sio kijiji, itakuwa sio itakuwa ni sungusungu, sijui wale mnaitagaje wale wengine wao chini chini. Mgambo, itakuwa ni migambo ndio itabakia hapo.
Hapo je, ukibaki watu wanao uwezo wa kufanya kazi, kazi zinaisha mapema.
Mapema, mapema sana wapo wao wenyewe.
Piga hapa, piga hapa, piga hapa.
Umeshasikia? Na wote wanajituma. Tuliingia saa 10 ile.
Ila bwana aisee,
Tuliingia saa 9.
Mimi nimejifunza kitu kikubwa katika maisha yangu.
Nisikwambie.
Mimi sidhani kama kuna mtu ana uwezo wa kukaa huku mwezi au hata wiki 3.
Afu atoke.
Afu akaondoka akili yake haijauka.
Ali nikwambilishe ukweli kutoka moyoni mwangu. Mimi nimeishi sawa.
Yaani kuishi huku ni fursa
Nimeishi miaka yani mpaka hii juzi miaka 26 sawa. Nilikutana na wengi, nilifanya nini na nini na nini, lakini zile siku 5 za mwanzo nilijifunza zaidi ya miaka 26 niliishi mimi. Haki ya Mungu, siku 5 tu. Umeshanielewa? Ndio maana muda mrefu
ukajua watu wa kuishi nao ni watu gani?
Ndio maana muda mrefu nilikuwa naikaa kimya na wasoma na tizama sasa, duniani pana mengi jamani. Watu sijui 29 hao utafikiri nimeishi na watu wa dunia nzima. Sijui mara hivi mara hivi mara hivi mara hivi, umeshanielewa? Yaani haki ya Mungu napenda sana.
Yaani unajua hapa kila mmoja anaishi kwa kuzuia hasira yake.
Alafu na kingine kitu unajua nini?
Mabegi. Tunaenda wapi? Jamani.
Mbele huku sasa.
Hapa tuko kusini kabisa.
Kama ni kupata adhabu nipate, ila hapa sio kusini mashariki hapa.
Ah, tusogee sogee tu mbele kidogo.
Moja.
Mimi nabaki hapa. Ali. Kusini mashariki ndio hapa. Eh?
Mimi hapa stoki, hata mkienda vipi?
Mimi mwenyewe siondoki.
Jamani, mimi sijavaa viatu. Mungu wangu.
Maeneo ndo haya. Ali, si ndo hapa? Eh? Mimi nabaki hapa.
Wamevaa ndani ya dakika moja.
Sasa dakika moja imefika.
Sikishaisha.
Ali. Kusini mashariki ndo hapa. Eh?
Mimi hapa stoki, hata mkienda vipi?
Mimi mwenyewe siondoki.
Kusini mashariki.
Eh? Wapi? Nini?
Mlikuwa mnaenda
Line 1.
Mzigo mbele, tuna mzigo wako hapa, mzigo wako. Usikae mgongoni kwa mtu. Acheni mzigo wote, ondokeni, simameni huko. Wote acha mzigo wako. Tumeingia kijijini, hatujafanyiana search. Kwa hiyo leo tuna search begi kwa begi. Mwenye vitu ambavyo si sahihi na wengi mnavijua, mimi na yeye. Sawa? Kwa hiyo tunakwenda begi kwa begi. Leo ni siku ya search. Mwenye begi namba 1. Fungua begi. Toa nguo moja moja, weka pembeni. Ikung'ute, ikung'ute. Ndani ya mifuko unaingia, unacheki. Yeah. Haya. Haya. Ile pale pembeni kwa
Naumwa pressure hapa. Tuliza akili.
Ile mbichi. Bendera yako ilichomoa.
Watu watakuwa wanajituma, sasa anakuja asubuhi anakuja. Anakimbia ile wepesi.
Nyosha kwanza bendera.
Ah, mimi bendera yangu sitaki kunyosha.
Huyu
Yaga mchakwezi.
Nani ambaye begi lake halijachekiwa haliko hapa? Tangazo linasemaje? Usiache kitu. Kwa hiyo baki kule mali yangu.
Huko zangu vilivyosahauliwa kule ni vyangu wangu. Naomba kila nyumba atoke mtu mmoja. Kila nyumba atoke mtu mmoja, aje mtu mmoja kila nyumba. Kila nyumba aje mtu mmoja katika kila nyumba. Waliobakia wabaki kama walivyo.
Msosi, yaani chakula cha staff wanaotayarisha kipindi hiki, unapikwa na Mtwana Enterprises Catering Services, mabingwa wa kutayarisha vyakula vya aina mbalimbali nchini Tanzania.
I've seen the world.
Wewe ndio mwakilishi wa nyumba hii. Haya. Huru kuingia ndani. Unaona eh? Then nani maharage yanaungua huku. Haya, weka maji. Nyumba hii mko huru kuingia ndani. Nyumba niliyotoka una uhuru kuingiza vitu ndani nikishapita. Haya. Hivyo ndio vya ulivyotoa ndani. Haya. Huru kuingiza ndani. Ingiza ndani. Ingia kwa magaidi huku. Hodi. Nyumba ya magaidi, hodi. Hii nyumba ya magaidi.
Haina kitu.
Bahati nzuri Ikulu inahitaji ulinzi mkubwa ndio kuingia.
Yaani nasikia kiwi mpaka wapi?
Hiyo kwa mimi na clown naingia.
Mama yangu roho imenikimbia mpaka nasikia nataka kupita mkinywa.
Wow. Tuko vizuri, mkuu unaweza ukaingia ndani. Nahitaji hizo nyumba ambazo hazina watu. Pizza, hakikisha hizo nyumba hazivuji.
Sawa sawa.
Watu wanakuja kuishi katika hizo nyumba. Kuna watu wanakuja kuishi katika hizo nyumba.
Sawa sawa.
Hakikisha hazivuji. Mkizifanya ziendelee kuvuja, athari yake mnaijua. Takuja kuwatoa nyinyi katika nyumba mnazoishi, mtaishi humo. Sasa tumieni busara hizo nyumba wiki hii zote ambazo haziishi watu. Okay, ziendelee zisiishi watu, lakini ziwe salama.
Majina matatu yameingia chumba cha upasuaji: Aminata Sira wa Uganda, Jasmine Abdi wa Tanzania na Saidi Kiduku kutoka Tanzania. Kati ya hawa watatu, wawili wanatakiwa watoke kijijini. Kazi yako mtazamaji ni moja tu, kuokoa jina moja libaki kijijini. Kumwokoa Aminata, andika MP, acha nafasi, andika namba 28 kisha uitume kwenda namba hii, alama ya jumlisha 255689666662. Kumwokoa Saidi Kiduku, andika MP, acha nafasi, andika namba 14 kisha uitume kwenda namba hii, alama ya jumlisha 255689666662. Kumwokoa Jasmini, andika MP, acha nafasi, andika namba 12 kisha uitume kwenda namba hii, alama ya jumlisha 255689666662. Popote ulipo Afrika ya Mashariki, kura yako itapokelewa. Huruhusiwi kupiga kura nyingi kwa wakati mmoja. Subiri kila baada ya saa moja. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Afu nishajishangaa naona watu nageuka hivi, mama yangu namuona babu anafika hapa, nikasema kwa Mungu sirudi nyuma, bora niendelee.
Nimechoka mimi kula baba.
Farida ananiambia aje? Farida ananiambia mimi na begi mbili, chukua hii moja.
Beta na
Nika tena kidogo
uko na nini au una chakula una nini?
sido sasa nikajiwaza nikasema mimi sipendagi kufanya kitu na uoga eh. Bora niseme ukweli. Uniadhibu, nishakwambisha ukweli. Mimi sipendagi nifanye kitu kwa uoga. La.
Za maisha haya.
Mimi hata ya kuja sikuiwaza. Unajua nimewaza nini? Mfano anahesabia alafu ananikuta mimi sikule. Sipendagi mimi nifanye kitu na mashaka. Beka, beka, beka,
Beka.
Labda anatajwa
beka, beka, beka.
Wananipenda tu ninavyoishi nao.
Mwisho jina lako linakuwa la tukifu sasa. Litakuja
Wananiita
Tena
Beka.
wanasikia Saidi, wananiita kwa sababu wanapenda ninavyoishi nao.
kuna
Tunaishi kijamaa. Lakini sasa Saidi kwa Aminata, ngoja
sio naita Beka.
Wanawake wote tu ndio naishi nao kijamaa.
kwanza. Saidi huyu Aminata ni kazini wake.
Unataka niseme
Sisi huku makazi ndio tunaruhusiwa kumuoa.
Mimi nasema bado mimi moja ama uko pamoja nani karibu na Aminata, sina noma.
kabisa una tatizo.
Lakini nitakuchoma kisu kama uko
Ukiwa karibu
Na Arore.
karibu na unajua
Saidi utapinduliwa, nitakupindua. Kwa hiyo Saidi, njoo kwanza
Meno yangu yananicheka.
Sitamcheka.
tuingie mkataba hapa. Njoo. Sasa hapa chagua moja. Aminata dada yako.
Hey.
Aminata from Uganda ni kazini wako. Niahidi kwamba haitotokea mabadiliko yakatokea tena kwambia Arore sina shida naye. Arore sina shida naye. Ila mimi nataka nirudi huku Uganda.
Sio Arore, ni Orore.
Haya Orore. Sishazoea Aurora Security, huko kampuni ya ulinzi. Haya Orore. Orore. Niahidi kwamba Aminata una shida naye, wewe unabakia kwa Orore. Tunagawana.
Mimi na Orore tuko hivi.
Kumbe mko hivi.
Aliyeungisha ndoa hivi
Kumbe mko hivi.
Hivi inamaanisha
Wenzenu wako hivi.
Aliyetufungisha ndoa na tutaenda kuikamilisha Morogoro kwa mwenyekiti. Ndo ataka hiyo harusi ataishuhudia.
Basi Saidi, Aminata anabakia hapa hapa.
Sababu yeye huyo huyo ndo kaanzisha kamtia kiherehere ucha kumuoa Orore.
Unasikia? Saidi.
Mimi programu fulani nataka nije nifanye hapo nani, nitengeneze banda la kuku hapo.
We kuku tena? Utapata wapi?
Tapata wapi ushauri
Aya. Kuku wa kienyeji au kizungu?
Wa kienyeji, mix wa kienyeji lakini sana sana.
Babu atakubali?
Takubali tu, hawezi kukataa.
Muulize kwanza.
Tamuuliza.
Tuungane wote kwenye hilo dili. Sio peke yako. Wote wajasiriamali.
Wewe. Tulia.
Kwanza umenipa tuwe wote.
Utakwenda hapo. Panataka nsafi. Mtu akitokea tu kutana na mbanda, afu ile mbanda utanyuka ile miti itanyuka juu. Afu itanyuka juu. Afu kwa hapa hivi. Tunakuta kama kuna vitu yani banda linakuwa juu juu, afu hapa inapigwa tope kidogo, afu juu linabakia wazi. Afu juu tunapiga tunaweka hichi kitu cha kuzuia mvua.
Hivi umefanya mazoezi kwa la leo na ile hali ya pale chini?
Yaani kuna kidogo kinanipa tabu sana. Unaona kidogo.
Raba za wewe hujabeba raba?
Leta sabuni. Leta sabuni. Kuna viraba fulani viko pale.
Eh?
Leta sabuni na viraba fulani.
Mimi napenda dagaa, napenda maji, napenda mboga za majani.
Sasa nini?
Napenda sana ugali. Nyama sio sana. Tena nyama yenyewe ya ng'ombe, labda ya kuku ndo nakula. Na awe original. Wa kienyeji yule. Tufuge bwana. Tufuge tutapata hata nanili ya kula kuku siku moja moja. Umeona? Ila jamani, sio siri. Mungu ana makusudi bwana. Hey.
Ndio maana aliamua kujificha mawinguni. Alijua kuna mambo anayaepusha na kuna mambo anayataka.
Anajua kila binadamu atamfuata Mungu. Kwa nini inakuwa hivi?
Kwa nini inakuwa hivi? Na kutupa upeo wa kuona mbali.
Hivyo.
Mimba ni kitu
Kitu cha kuingia sekunde hiyo hiyo, na sekunde ni kubwa. Mimi kwenye
Kwa da Skola, baba nani? Mwanao anaitwa nani?
Cleopatra.
Babake yuko wapi?
Babake yuko Bunda.
Anasemaje sasa?
Anasema
Anamhudumia tu kwamba anamhudumia.
yupo na mwanamke wake mwingine siku nyingi mno.
Kashaoa kabisa. Ni mtu mzima?
Sio mtu mzima wa kusema mtu mzima, yupo kama nani? Kama Ima.
Ah, kijana mwenzio tu tuseme.
Ni kijana.
Ni rika lako. Kwa sababu yeye umri wake ndo unaruhusiwa kuwa na mtu kama wewe.
Sasa kwa mimi kama mimi pale nisingeweza kusema hivi labda nilibebeshwa mimba kwa bahati mbaya.
Kwa sababu umri kidogo.
Kwa sababu
Ulizaa ukiwa na umri gani kwani?
Miaka 23.
Ulikuwa uko sawa.
Kwa sababu gani? Alikuwa mchumba. Akaniposa, akaleta kishika uchumba nyumbani. Wazazi wake wakaja wakajitambulisha, zikabakia process za kupanga kuleta mahari nini. Sisi tukawa tumehama ile sehemu, tumehamia sehemu nyingine. Katika kuhama, mtu kama hakuwa na nia, hakuwa tu na nia. Hata kama ningeendelea kukaa kule kule labda angeahirisha.
Angekufuata.
Angeahirisha hata kama ningeendelea kukaa kule kule. Tulivyohama eti ndo kikawa chanzo cha kunanili, cha kupoteza mawasiliano.
Hakupenda wewe.
Wewe kama vipi umeona nanili hela imeshindikana, njoo kwa kuwa umeshatoa posa. Hiyo nauli unayotaka kunirushia mimi, njoo fika hapa nyumbani waambie jamani, mimi kulingana na uchumi ulivyokuwa nimeahirisha zoezi la kuleta mahari au kufanya harusi au kufunga ndoa.
Namuomba
Ninaomba nikatafute, nikipata nitaleta.
taleta,
Akakataa. Alivyokataa nikasema okay, fine, haina shida.
Pressure ukawa nayo.
Pressure. Sikuwa na pressure, yani mimi najua tu ananizingua, yani atakataa tu, tunazinguanaga, yanaisha, tunaendelea.
mnaanzisha mengine.
Sasa alivyokataa nikasema asante Mungu, kama kweli. Nikamuuliza mara mbili mbili, umekataa? Akasema mimi siwezi, kama hutaki kuja potezea. Nikakaa mwezi wa kwanza, mimba hapo kipindi hicho ananiambia nitoroke, mimba ina miezi 2.
Mlikuwa mnawasiliana kwa njia gani?
Kwenye simu.
Ah, kwa simu.
Ukipiga simu haipatikani. Ukipiga simu haipatikani. Alikuwa na line mbili, Voda na Airtel.
Kwa alibadilisha line.
Nikiwapigia marafiki zake wananiambia anapatikana. Mbona simu yako iko hewani? Nikasema jamani, mimi haipatikani. Kumbe ameifanyaje? Ameifungia namba yangu. Mimi nikimpigia
Jioni, jioni.
hapatikani.
Mchele umeisha. Ugali.
Nikakaa mwezi wa 5 nyumbani sijasema, na hakuna anayejua kuwa nina mimba. Sionyeshi dalili ya nina mimba, sijui vile vichefuchefu vya wajawazito, sijui kuugulia kwa wajawazito.
Haujui.
Nipo tu naendelea kunenepa. Nikakaa, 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 nikakaa miezi 5, wa 6 akaja wifi yake na shangazi kututembelea tulipokuwa tumehamia. Alipofika, yani katika tulivyohama nyumbani, karibia kila familia nzima tulibadilika. Mazingira ya kule, wewe watoto wote walifika kule wakanini. Amefika tu tumeenda kumpokea, ananishangaa sema, Sikola mwanangu, mbona umenenepa hivi na unapendeza?
Umependeza.
Asema yani huyu na baba sasa anachangia. Huyu inaonekana hapa nyumbani ndo anakula sana. Kila siku ananenepa tu. Sasa yeye ni mtu mzima.
Alafu wewe ujauzito wako uliugundua ukiwa na miezi mingapi? Ulijigundua mwenyewe binafsi?
Nilijigundua binafsi.
Bado mapema au ilikuwa?
Ulikuwa una miezi mingapi ujauzito?
Yaani mapema. Sasa akasema kila saa akizunguka akienda huko ananiambia, Skola, mbona umenenepa hivi mwanangu? Ni unene wa uzima kweli huu. Na mimi ni kawaida tu shangazi. Lakini Skola mwanangu, mbona mimi ninakuona kama vile una mimba? Nikamwambia hamna shangazi. Akasema hamna kabisa. Na una mimba sio ndogo, ni kubwa.
Sema.
Naomba uniambie ili nikusaidie.
Hapo amesha kuangalia mapigo ya moyo labda unavyotembea.
Sijui.
Kuna aina nyingi za kumtambua mjamzito.
Mwingine anaweza kawa ana mapigo yake ya moyo yanaenda tu kawaida kama ya kwako.
Unaongea
Usiniseme nitauliwa mimi.
Huyu bwana ni mtaalam Richard, umeelewa bana? Anachowaelekeza kuna ujuzi ambao anautoa, sawa, ambao mwisho wa siku mtakuja kukuta ni kitu gani kinatokea. Tumia akili yako peke yako kunasa anachokupa, ili utakapokwenda unaweza kwenda ukaiapply. Ni kitu kikubwa sana hicho kinachotengenezwa hapa. Tumeelewana bana? We soma. Ah, huyu jamaa anatuambia tuchimbe. Okay, shimo la saizi hii linachimbwa kiasi hiki. Baada ya hapo kuna kitu gani? Kuna hatua hapo. Tumia akili ya kwako peke yako kunasa hivyo vitu. Hiyo ni teknolojia ambayo inafundishwa hapo. Shimo, ardhi unayo. Umenielewa bana? Kokoto kama kuna kuchanganya zege, mnajua kokoto ni nini, cement ni nini, mchanga ni nini, matofali, mnanielewa? Kwa hiyo tumieni rahisi. Tumieni dakika ngapi kumaliza chakula? Bahati mbaya sana nyinyi huko mnakokwenda kuna mambo mengi sana ambayo ukiwa legelege kwanza yatakupita na yatakuponza. Siruhusu maswali.
Ni hoja tu.
Hoja gani?
Asante kwa
Anashukuru kwa nafasi.
Nimefurahi sana kwa taarifa uliyotoa, lakini nilikuwa namhitaji babu sasa hivi kabla hatujaanza hiyo shughuli yetu, kwa sababu babu ndio eneo lake na sisi bila babu kwa kweli hii kazi itakuwa ngumu.
Haya.
Ni kweli.
Wangapi ambao hawataki kuchimba wasimame pale? Nimetoa maelekezo. Umeelewa? Nimetoa maelekezo ambao hawataki kuchimba. Na usije ukabadilisha mawazo. Sawa? Ambao hawataki kuchimba, mimi maelekezo ninayoyatoa mimi. Ambao hawataki kuchimba wakae pembeni. Ambao hawataki kufuata maelekezo ambayo mimi nayasema. Sawa? Ambao hawataki kufuata maelekezo ambayo mimi nayasema wakae pembeni, wasirudi huku. Wewe. Sawa. Ambaye hataki kuchimba akae pale.
Jamani, waniache mimi sijanywa maji
Na hutogusa hapo wala hutohusika kwenye hicho kinachoendelea hapo. Utakuwa unafanya vitu vyako vingine, sawa? Lakini usije ukanilaumu. Huyu alikuja kuwachimba kuambia hapa achimbe, alikuja babu? Alikuwepo Masudi? Hapana. Tumieni akili, rudi huko, acha ujinga wewe. Rudi.
Jamani, walai.
Huyu mtaalamu amekuja, hakuwepo babu, hakuwepo Masudi.
Unajua,
Umeelewa? Hakuna cha unajua. Sawa, mmekosea. Huyu mtu kaja hapa hamumjui, hajatambulishwa na mtu yoyote. Umenielewa? Session zote za Maisha Plus mnazoziona kwenye TV siku zote, akija mtaalamu, mwalimu analetwa na mtu hapa, ndio unapata nafasi ya kujielezea na kujitetea. Amekuja mtu hamumjui, mmechimba pale, kuna somo. Ala, usijifanye sasa hivi ndio kidume unataka kubisha. Kama mtu anataka kubisha akae pembeni. Sisi tunachinja huku tunacheka. Umeelewana? Mlikosea mwanzo, mlikosea, na ndio maisha yalivyo hivyo. Ukifanya mambo yako kwa kurupu kurupu, bila kutafakari, bila kuuliza, wewe ulitakiwa useme hivi, sisi tuko tayari kuchimba, tunamuomba babu. Sawa?
Ndio.
Tuko tayari kuchimba, tunamuomba uje na mtu ambaye atakutambulisha hapa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Naomba tuchore tena basi.
Umeelewa? Kila kitu mnabaki na mtaalamu yule pale, mnaanza moja. Umeelewa? Mnaanza moja, lakini uzuri mnachimba pale pale ambako mmefanya nini? Mmefukia.
Asante kwa hilo.
Mmenielewa bana? Wala mchimbi sehemu nyingine, mnaanza kuchimba pale. Kwa hiyo kuna hatua ambazo mtazipitia. Leo mtachimba, sawa? Mawe yanakuja yale pale na vitu vingine vitakavyokuja, fundi atakuwa anawaelekeza jinsi ya kutengeneza matofali. Msio na wasiwasi mkadhani kwamba kipindi cha mvua matofali hayatokauka. Ratio ambayo anasema anaitumia ni ambayo tofali unaweza ukalifyatua asubuhi, fundi Richard, ukalimaliza saa ngapi? Ukatumia saa ngapi? Unaona, baada ya masaa. Kwa hiyo hata mchanganyiko wake uko tofauti. Kwa hiyo sio kusema kwamba tunasubiri sana jua kali. Kwa hiyo mtaelekezwa kila kitu. Iba ujuzi, chukua kila kitu, mtazame anavyofanya, ukiweza uliza maswali.
Bosi wa mabosi. Ambisha bosi wewe.
Kabisa bosi.
Ambisha bosi wa mabosi.
Barali kataka kushuka.
Nilijua tu Halidi lazima
Fatina tumeingia naye Boni.
Nini nini?
Wewe Boni.
Wewe.
Alidi, malizia habari ya
Huko mnajua
Sasa haya, acha nikuulize, Freemason ipo hapo?
Kwa kaa huko mimi nitakuita.
Sitaki kuchangia na sijui.
Ah, umeulizwa swali ndio au la?
Hao mashetani, mailuminati, sijui nani, mafrimason ni wapo.
Eh, wapo.
Na wanafanya kazi. Na watu
Hivi nikikuuliza Kenya hapo kwa Freemason utaambia?
Eh, wako.
Kama nani?
Ukiniambia kama nani, ukiniambia kama nani.
Unaona kisi Saidi anajibu pale. Faster tu anasema Prezo wewe niambie.
Ah, wapo karimu si Kama nani?
Nani? Swali zilikuwa ni nani?
Yule jagwa vipi?
Wewe umesikia pale Bujumbura ni mbinguni pale. Wapo.
Wapo sasa hao wenye unajua huyo umoja.
Nani?
Mimi sio wengi umoja.
Mimi sitaki kuwa eti nikwambie eti fulani fulani.
Mimi umoja.
Lakini sioni gisi mti unaweza kushinda kupanda. Nyingi sana zinakuja. Kwa hiyo kupumzika na kulala kwako hiyo kama emergency.
Kwa upande wa juu, kwa upande wa juu.
Sana huko mnapoteza nguvu, yani bora boni ukachukua mchanga huo ukaurushia hapa waroka hapa waurushie.
Ndio mpaka ni
Sasa mnaoingia.
Mimi naweza tu nikazungumza na Mungu, Mungu tu ani direct.
Mungu mwenyewe.
Unaona sasa? Yaani bado unarudia huo uchizi wako sasa hivi. Yaani sasa bado unarudia huo uchizi.
Naanza kumtia wewe
Cheese.
Ndio maana nimesemaje, kama kuna uwezekano hapa tutoe kwanza hii michanga, tukimaliza tuanze hapa kutoa.
Unajua cha kwanza tungeanza ile fimbo fupi tukapata distance hapa tukateremka kule.
Kwa vile hii shughuli ishaanza.
Unajua hichi kipimo cha huku. Kipimo cha huku ni kingine na kipimo cha huku ni kingine.
Utaanzaje kuchimba chini sana wakati
Hata kama tungeanza kuchimba huku kipimo cha huku ni kingine na kule.
Ngoja nikwambie kabla
Yaani sisi tuna sentimita ngapi unajua? Sentimita 60. Kwa shimo hili la hapa, hili ni shimo. Sentimita 60 karibu hapa. Naweza kaa ni hapa.
Lakini kwa nini tusidili na huku kwanza huku tuka
Lakini sikizeni sasa niwaambie kitu.
Vipimo vya huku kuangalia mbele.
Yaani hii michanga basi wakati wanaendelea
Ngoja niwaambie kitu.
Kulinganishwa hapa
Haya haya haya. Sikizeni shida Uganda.
Sikizeni sasa.
Haya Side.
Ona. Distance kutoka huko mpaka hapa is very deep.
Sawa.
Unaona si ndio? Sasa tuna meza na nani na ile square iko ya huko ya nini. Hata tuwezi kudig kutoka huko mpaka hapa very deep kwa pimo ya kwanza ile. Unaona si ndio? Sasa ila tu tutakaa tunapima ile.
Anza na wale ambao unahisi hawajaona, hawajaingia. Wenyewe tunajijua bwana, hatushikani mashati hapa. Mtu ambaye
Watu waliingia raundi moja.
Isipande sana.
Ili wasichanganye tena waitengeneze hiyo yango kama hiyo.
Nani Deo?
Oya Mzanzibari.
Kachukue dumu la maji liko pale. Elekea kisimani.
Wapi?
Elekea kisimani. Mtu atapiga raundi kadhaa atakaa pembeni. Hii changanyikeni. Kuna watu wanaendelea kukaa nje wana relax, kuna watu wanafanya kazi. Narudi kule kule. Anzeni nyinyi mlioko ndani nyinyi raundi zenu.
Wafiki baha maili moja na kula yepo hapa.
Umeona kule nyuma kule?
Eh, naongeza kidogo.
Tunachimba tunachimba tunatoa, hapa twende.
Tunamkomesha nani? Unajikomesha mwenyewe.
Nimkomesha nani? Wakati nimesema amekufa.
Subiri. Subiri niamuke mzima kesho ndo takoma.
Au sio?
Tutaanza kufyatua matofali.
Kutoka kwenye hiyo alama kabisa.
Ila president, ili tuendelee na kazi ya kuchimba hapa pagumu, kwanza tutoe hii michanga.
Ndio maana nataka nibadilishe
Hapo pagumu, sikia nikwambie, hapo tulipofika pagumu. Hatutakiwi kuendelea Sasa kufanywa itafutwe level ya poto, alafu mtu tutalaza maji.
Kuendelea.
Ushauri hata babu aliotoa. Tutalaza maji, alafu kesho tukiamka tutakuja kuchimba kwa sababu imeshalainika.
Sawa basi tufanye hivi kitu kimoja sawa. Tushauriane kitu kimoja.
Basi sawa, ndio mimi nilikuwa nataka
Ona, Preza, tumeshafikia sehemu yenyewe mara.
Huo mchali ule.
Si bado tutotoa Basi wamoja wangeenda kuleta maji wao tayari.
Wewe hali usiweke mti mpaka toke
Ndio si zipo.
Usiweke mpaka utoke michanga. Waingize.